Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salatu wa tamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Katika darasa ya juzi tuliishia katika hadithi marufuu, tukasema hadithi marufuu ni ile ambayo imetolewa kwa Mtume, na tukaona hadithi mauqufi ni ipi na hadithi maktuu ni ipi. Na hivi vigawanyo ukitaka kuvifanyia kazi kwa haraka, jaribu kusoma kitabu Bulughul Maram. Ukisoma kitabu Bulughul Marami, hii mistalahati karibia yote utakutana nayo, kuanzia sahihun lighairihi, sahihun lidhatihi, na hasanu na dhaifu, sijui marufuu, munqati, maqtuu, mursal na zinginezo ambazo zitakuja. Ukisoma katika kitabu Bulughul Marami basi utazikuta hizi istilahati. Leo tunaanzia katika kauli ya Sheikh aliposema wal ulamau qalu fi dhabiti almarfu'i hukma huwa alladhi laysa lilijtihadi warra'yi fihi majalun wa innama yu'khadhu hadha 'ani ash-shar'i. Wal ulama, na wanawachuoni, qalu, wamesema, fi dhabit fi lmarfuu, kidhibiti cha kujua marufuu hukman. Tumeona kuwa marufuu ziko mbili, kuna marufuu sarihu na kuna marufuu hukman. Marufuu sarihu ni sahaba aseme tulifanya kitu fulani mbele ya Mtume sallam, au labda maneno haya nimeyatoa kwa Mtume sallam. Hii ni marufuu sarihi, yani iko wazi. Halafu kuna marufuu hukma, ni maneno twayahukumu tu kwamba haya ni marufuu kwa sababu kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo marufuu ziko mbili, kuna marufuu hukma na marufuu sarih. Sasa hii marufuu hukman, Shekhe asema wanawachuoni wameweka kidhibiti, yani kigezo cha kuijua marufuu hukma ni ipi. Akasema huwa alladhi, ni ile ambayo laisa, hakuna, lilijtihadi, hakuna jitihada wala rai, fihi, ndani ya hiyo marufuu, majal, nafasi, hakuna nafasi. Innama yukhadhu, hakika si vinginevyo, yukhadhu, huchukuliwa hiyo marufuu hukman ani shar'i, kutoka katika sheria. Ili haya maneno tuyaelewe vizuri, tusome huu mfano ambao shekhe ameutoa hapa chini, halafu turudi hapo juu. Mithlu, mfano, ma idha haddatha sahabiyu, pale anapohadithia sahaba, an akhbari yaumi alqiyama, habari za siku ya Kiyama, au akhbari alghaibia, au zile habari za ghaib. Sahaba akatoa habari za ghaib, akatueleza habari za Kiyama ambazo ni habari za mbeleni. Fa innana naqulu fihi, hakika sisi twasema katika habari hiyo, hadha marufuu hukma, hii ni marufuu hukm, liannahu, kwa sababu habari hii laisa lilijtihadi majalu, hakuna nafasi ya kujitahidi. Majalu ni nafasi, hakuna nafasi ya kujitahidi. Yani mtu hawezi akajitahidi kujua yatakayokuwa siku ya Kiyama. Bali kuna vitu mtu anaruhusiwa kujitahidi. Mfano, mimi nimesafiri, sijui kibla kiko wapi, eneo ambalo nipo, ninaruhusiwa kujitahidi. Lakini kuna vitu hivyo Hakuna nafasi, yani mtu hajapewa nafasi ya kufanya jitihada, bali anavifanya kama ilivyokuja. Kwa hiyo Sheikh asema sahaba akituelezea habari za kiyama au habari za ghaib, habari ambazo huwa hazihitaji jitihada ya mtu. Wakadhalika vile vile, lau anna sahabiya, lau sahaba faala ibadatan, akafanya ibada fulani, lam tarid biha, haikuja kwa ibada hiyo sunna, qulna, tunasema hadha aidan marfuu hukman, tunasema vile vile kwamba hii ni marfuu hukman. Yani mfano Sheikh asema hapa kwa marfuu hukma ni ile habari ambayo sahaba ametuletea, lakini habari hiyo ukiiangalia labda inazungumzia masala ya ghaib, masala ambayo hakuna jitihada, basi habari hiyo tutasema ni marfuu hukma. Au labda sahaba akatuambia katika sunna ya Mtume ni kufanya jambo fulani, basi wakati huo sisi tutasema jambo hili ni marufuu hukma, kwa sababu maana yake sahaba anaposema katika sunna ni kufanya jambo fulani, maana yake moja kwa moja amelitoa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukisema marufuu hukma ni lile jambo ambalo sahaba amelisimulia, jambo ambalo inaonekana kabisa hakuna jitihada. Mfano sahaba Ibn Abbasi, kama ilivyokuja katika baadhi ya vitabu vya tafsiri, Ibn Abbasi asema ilikuwa kati ya Nabiyullahi Nuh na Adam, kati ya Adam na Nuh hapa katikati palikuwa na karne 10. Taban Ibn Abbasi si sahaba, si mtume. Hii habari amejuaje kuwa baina ya Adam na Nuhu palikuwa na karne 10? Kwa hiyo habari yake itachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili inaonekana kabisa alimsikia nani? Mtume, kwa sababu ni jambo ambalo halihitaji rai wala jitihada. Yaani utafanya vipi jitihada kujua kuwa kati ya Adam na Nuhu palikuwa na miaka 10 na karne 10? Hiyo jitihada utaifanya fanya vipi? Kwa hiyo Sheikh asema wanawachuoni wameweka kidhibiti cha kujua marufuu hukma ni ile ambayo ndani yake hakuna jitihada wala rai, hakuna nafasi ya kufanya jitihada wala rai. Lakini jambo hilo moja kwa moja inaonyesha kuwa limechukuliwa katika sheria. Ndio hapo aliposema wa innama yu'khadhu hadha ani shar'i, lakini moja kwa moja tutajua kuwa hili jambo limechukuliwa katika sheria. Kwa hiyo sahaba anapoeleza matukio ya siku ya Kiyama au yaliyokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yatazingatiwa kuwa ni marufuu hukma, kuwa ameyatoa kwa Mtume. Twahukumu kwa sababu hajaweka wazi kuwa Mtume amesema hivyo. Kwa tutayahukumu kuwa yametolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia ni majambo ambayo hayahitaji akili, ni mambo yanahitaji wahi. Kwa sababu kujua habari za kiyama ni kunahitaji wahi, kujua habari za manabii waliokuwa kabla yetu kunahitaji wahi. Kwa hiyo sahaba anapoeleza matukio haya bila ya kutaja kuwa amesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hicho alichokieleza tutasema ni marufuu hukman, amekitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamathalu lidhalika, pia wakatolea mifano ya hilo bianna Ali ibn Abi Talib salla fi salati al-kusufi, aliswali salatu al-kusufi fi kulli rak'atin thalatha rukuat, katika kila rakaa kulikuwa na rukuu tatu. Tunajua kuwa swala ya istisqa, swala ya kusufi ya kukamatwa jua au mwezi ina rakaa mbili, na katika kila rakaa mbili, kila rakaa moja kuna rukuu mbili.
Mfano, unasimama unaswali alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhdallina amina, umesoma sura Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, unaanza tena kusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim amin, unachukua sura nyingine, ukimaliza unakwenda kurukuu, unarudi samia Allahu liman hamida, rukuu ya pili hiyo, kisha unakwenda kusujudu. Kwa hiyo rakaa mbili zitakuwa na rukuu nne. Sasa sahaba Ali aliwaswalisha watu katika kila rakaa moja kulikuwa na rukuu tatu, anarukuu anarudi, anarukuu anarudi, anarukuu anarudi. Ma anna sunna, pamoja na kwamba sunna jaat, imekuja birukuaini, kuwa ni rukuu mbili, fi kulli rakaatin, katika kila rakaa. Waqalu, na wakasema ulama, hadha, jambo hili ambalo amelifanya, la majala lirayi fihi, hakuna nafasi ya kufanya rai, ya kujitahidi. Kwa hiyo maanake Ali kitendo hiki alichokifanya, maanake aliwahi kumwona Mtume. Kwa hiyo jambo hili linaitwa ni marufuu hukma, wala yumkinu fihi ijtihad, haiwezekani kujitahidi. Lianna adada rakaati, kwa sababu idadi ya rakaa amrun tawqifi, ni jambo tawqifi, yani linafanywa kama alivyofanya Mtume. Yahtaju ila dalili, lahitaji ya dalili, min alkitabi au sunna, katika kitabu au sunna. Falaula anna inda Ali, lau asingekuwa Ali ibn Abi Talibi ilman bihadha, asingekuwa na elimu ya jambo hili ambalo amelifanya, ma salla thalatha rukuatin, asingewaswalisha watu kwa rukuu tatu, fi rak'atin wahida, katika rakaa moja. Fahadha marfuun hukma, kwa hiyo jambo hili ni marufuu hukma, liannahu la majala, kwa sababu hakuna nafasi lilijtihadi ya kujitahidi fihi, ndani yake. Wakadhalika vile vile, idha qala sahabiyu, sahaba akisema mina sunnati kadha, katika sunna ni kufanya kitu fulani, fa innahu marufuu hukma, pia hilo ni marufuu hukma. Lianna sahabia idha qala, kwa sababu sahaba anaposema mina sunna, fa innama yani, hakika si vinginevyo, yani bihi, anakusudia kwa neno hilo sunnata rasuli, sunna ya Mtume. Ka qauli Ibn Abbas, kama kauli Ibn Abbas hina qaraa al-Fatiha, aliposoma Fatiha fi salati al-janaza, wajahara biha, akadhihirisha. Qala, akasema litalamu annaha sunna, ili mjue kuwa ni sunna. Ay liyalamu annaha sunna, ili wajue kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kama qala Anas, kama alivyosema Anas ibn Malik, mina sunnati, katika sunna, idha tazawaja albikra, unapooa bikra, ala thayib, kisha una mke wa kwanza ambaye ni thayib ameshaolewa. Yani ukioa bikra ukaoa mke wa pili ambaye ni bikra, afu mke wa kwanza ni thayib ambaye alikuwa si bikra, aqama indaha, atakaa kwa huyu bikra saba, siku saba. Ukimwoa mwanamke bikra utakaa siku saba. Fahadha wa amthalu, kwa hiyo maneno haya na mfano wake, yakunu minal marfu'i, inakuwa maneno haya ni marufuu hukma. Kwa hiyo Anas asema katika sunna, ukimwoa bikra ukae siku saba. Sunna ya nani? Maanake jambo hili kalisikia au kalitoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna sahabia, kwa sababu sahaba la yudhifu sunnata, haegemezi sunna illa ila sunnati rasul, ila katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aidan, vile vile, lau akhbara ahadun min as-sahaba, lau ataeleza mmoja katika masahaba anil jannati wan nar, kuhusu mambo ya pepo na moto, la qulna, basi tungesema hadha marfu'un hukman, hili alolisema ni marfuu hukma, illa isipokuwa annahu yushtaratu, husharitishwa fi hadha an-naw'i, katika aina hii, alla yakuna sahabiyu, asiwe huyu sahaba Mimman urifa, ni katika wale waliojulikanwa, bikathrati al-akhdhi, kwa wingi wa kuchukua, an Bani Israila, kutokea kwa Bani Israili. Yani ikiwa sahaba, kwa sharti asiwe huyu sahaba amejulikanwa kuwa mara nyingi alikuwa anapokea visa vya Bani Israila, ima kutoka katika vile vitabu vyao au kutoka kwa Bani Israila wenyewe Mayahudi. Fa in kana, akiwa sahaba mimman urifu bidhalika, katika waliojulikanwa kwa jambo hilo kuwapokea sana visa kwa Bani Israili, fa innahu la yu'tabaru lahu hukmu raf'i, basi haitozingatiwa kwake maneno yake kuwa ni hukmu, yana hukmu ya arraf'i, lihtimali, kwa sababu kuna uwezekano an yakuna, ikawa ma kile ambacho nakalahu, alichokisimulia alichokinukuu, an Bani Israila, chawezekana kinatokea kwa Bani Israili. Wa haulai kathirun, na masahaba hawa ni wengi. Amthali, mfano Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, fa innahu akhadha, hakika huyu alichukua jumlatan kabira, sehemu kubwa an kutubi, ya vitabu ahli alkitabi, vya watu wa kitabu, fi ghazwati al-Yarmouk, katika vita ya Yarmouk alipata vitabu vingi vya ahlul kitabi, mimma khallafahu Rum, vitabu ambavyo waliviacha Waroma au ghairuhum, au wengineo. Lianna fi hadha rukhsa, kwa sababu katika jambo hili la kupokea visa vya Bani Israila kuna ruksa. Fa idha urifa sahabi, akijulikanwa sahaba biannahu yanqulu, kuwa ananukuu an Bani Israil, fa innahu, basi hakika yeye la yakunu qawluhu marfu'an hukma, kauli yake haiwi ni marfu', kwa sababu muda huo yawezekana kweli, yawezekana ametoa kwa Mtume na yawezekana ametoa kwa Bani Israil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hadithu an Bani Israila wala haraj, simulieni kuhusu Bani Israila wala hakuna tatizo. Na baadhi ya riwaya Mtume ametuambia Bani Israila habari zao tusiziswadikishe wala kuzikadhibisha. Na hata mwanachuoni Ibn Kathir katika kitabu chake Tafsiri Ibn Kathir kataja visa vingi vya Bani Israili, lakini vile ambavyo ni sahihi atakwambia hiki ni sahihi, na kile ambacho ni dhaifu atakwambia hiki ni dhaifu. Wa hal ma udhifa ila sahabi, na je kile ambacho kimeegemezwa kwa sahaba, walam yathbut lahu, wala hakijathibiti kwa hicho kilichoegemezwa, hukmu rafi, hukmu ya rafi, hal huwa hujjatun am la, je ni hoja au si hoja? Yani hapa shekhe anakusudia kile kilichoegemezwa kwa sahaba, kauli ya sahaba, je ni hoja? Tunaposoma katika vitabu vya usulul fiqhi kuna mlango maalum huwa unaandikwa madhhabu sahabi, au baadhi ya vitabu wanaita kaulu sahabi, kuwa je kauli ya sahaba ni hoja au si hoja? Na hapa shekha atuambia fi hadha khilafun baina ahli ilmi, katika hili kuna khilafu kwa wanawachuoni, kuwa sahaba anapotoa kauli, anaposema maneno, je yale maneno yanakuwa ni hoja lazima yafuatwe au vipi? Faminhum man qala bi annahu hujja, wako wanaosema maneno ya sahaba ni hoja, bisharti alla yukhalifa nassa, kwa sharti hayo maneno yasikhalifu dalili, wala sahabiyan akhar, wala yale maneno yasikhalifiane na sahaba mwingine, yani na kauli ya sahaba mwingine. Fa in khalafa nassan, ikiwa maneno ya sahaba yatakhalifiana na dalili, Ukhidha binnasi, basi itachukuliwa dalili. Wa in khalafa sahabiyan akhara, na ikiwa kauli ya sahaba itakhalifiana na kauli ya sahaba mwingine, ukhidha birrajih, itachukuliwa kauli yenye nguvu. Na ndio maana ukisoma baadhi ya vitabu inawezekana ukaambiwa hili jambo lilifanyika zama za masahaba, wala mukhalifa lahu, wala hakuna mtu aliyemkhalifu. Manake kitendo cha sahaba kufanya jambo mbele ya masahaba wenzake akapingwa, basi kitendo chake au kauli yake inakuwa si hoja. Mfano, sahaba Abu Bakar alipokusanya Qur'an mara ya kwanza, kina Umar walimkhalifu hivi, lakini baadaye hakuna aliyekuja kumkhalifu, ikawa ni ijmaa, ni hoja. Anayekhalifu ijmaa anapata dhambi. Sahaba Umar ibn al-Khattabi aliweka mahari akasema, mwanamke akiolewa basi mahari isizidi kiasi fulani. Akajitokeza mwanamke sahabi wa kike akapinga ile kauli. Kwa hiyo kauli ya Umar ile ya kuweka mahari kiwango fulani ikawa si hoja. Kwa hiyo wanawachuoni wamechambua namna gani kauli ya sahaba wakati gani inakuwa ni hoja, wakati gani inakuwa si hoja. Sasa tatizo leo ambalo tunalo sisi talabatul ilmi, wanafunzi sisi, ni kuyachukua maneno ya mwanawachuoni tukayafanya kuwa ni hujja mustaqilla, ni hoja inayojitegemea. Hii ni khataun baligh, ni kosa kubwa sana. Maneno ya mwanawachuoni hayawi ni dalili mustaqilla, dalili inayojitegemea abadan kabisa kabisa. Al-Imam Malik ana maneno yake mashuhuri asema, kullun yu'khadhu min qawli wa yuraddu, kila mmoja kauli yake huchukuliwa na hurejeshwa, illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa mtume tu ndiye ambaye maneno yake hayarejeshwi. Sasa leo kuna baadhi ya watu atakwambia mfano, Sheikh Fauzani mbona amesema kadha na kadha, una mkhalifu Sheikh Fauzani? Taban, wallahi Sheikh Fauzani sisi twampenda kwa sababu ni mmoja katika wanawachuoni wetu wakubwa na ni mu'tamad, lakini watakiwa kujua wakati gani kauli ya mwanawachuoni inatakiwa kuchukuliwa, na ikiwa wanawachuoni wametofautiana katika masaili ambayo hakuna dalili ya wazi, basi kila mmoja anaruhusiwa kufuata kauli yake. Ikiwa kila mmoja hana dalili ya wazi, basi kila mmoja anaruhusiwa kufuata kauli ya mwanawachuoni anayemwona yeye. Lakini tusikae tu tukalazimishana kuwa mtu akikhalifu kauli ya mwanawachuoni fulani ampata dhambi. Hakuna. Sisi twajua kuwa kuna qat'iyu dilala na dhanniyu dilala, thubutiyu dilala na mfano wake. Lakini kauli ya mwanawachuoni haiwezi ikaitwa ni qat'iyu dilala au thubutiyu dilala kabisa kabisa, bali hizi ni daraja za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo wengine wanasema ziwe ni mutawatir. Kwa hiyo Sheikh asema faminhum man qala bi annahu hujja, Wa minhum man qala inna qawla sahabi laysa bihujja, si hoja, lianna sahabia basharun mujtahid, kwa sababu sahaba ni mtu anajitahidi, wayusibu na anapatia, wayukhti na anakosea. Wa minhum man qala, wako waliosema alhujjatu min aqwali sahaba, hoja katika kauli za masahaba ni kauli ya Abu Bakari na Umar, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, kwa sababu mtume asema iqtadu billadhaini min ba'di, wafuateni wale ambao iqtadu, waigeni na wafuateni, billadhaini, wale ambao kwamba min ba'di, watakaokuja baada yangu, Abu Bakar na Umar. Waqala aidan in yuti'u Aba Bakarin wa Umara yarshudu, ikiwa watamtia Abu Bakar na Umar basi wataongoka. Wa amma man siwahuma, ama wasiokuwa hao, falaisa qawluhu bihujja, kauli yake si hoja. Kama kauli ya sahaba si hoja bwana, vipi kauli ya mwanachuoni ambaye si sahaba? Walladhi yadhharu li, na lile ambalo la dhihiri kwangu, Sheikh Uthaymeen asema anna qaula sahabi hujjatun, kauli ya sahaba ni hoja, in kana min ahli alfiqhi walilmi, ikiwa ni katika watu wa fiqhi na ilmu. Wa illa, kama si hivyo, falaisa bihuja, kauli yake si hoja. Lianna baadha sahaba, kwa sababu baadhi ya masahaba kana yafidu ala nabii, ilikuwa yafidu wanakuja kwa Mtume sallam, wayatalaqa minhu, wakichukua baadhi alahkami sharia, baadhi ya hukumu za kisheria. Wa huwa, hali ya kuwa huyo sahaba laisa min alfuqaha, si katika fuqaha. Kwa hiyo wako masahaba ambao wanakuja kwa Mtume kuja kujifunza, lakini si katika fuqaha. Ndio maana si ajabu ukaambiwa kuna baadhi ya masahaba yeye amepokea kwa Mtume hadithi moja tu. Walaisa min ulamai sahaba, na si katika ulama wa masahaba. Fahadha la yakunu qawluhu hujja, kwa hiyo huyu haiwi kauli yake ni hoja. Sahaba ambaye amekuja kwa Mtume akachukua hadithi yake moja mbili tatu akaondoka zake, kwa sababu kuna wengine masahaba walimuona Mtume katika hijatul wadaa, walimsikia mara moja tu, au mtu amekuja Madina basi na Mtume ameonana mara moja akaondoka zake. Kwa hiyo kauli yake huyu haiwezi ikawa ni hoja, kwa sababu kuna masaili mengi yawezekana yalimpita. Wa hadha qaulun wa hadha alqaulu wasatun, na kauli hii ipo kati na kati, baina alaqwali, katika zile kauli. Wa huwa alqaulu rajihi, na ndio kauli yenye nguvu, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya. Wa mal hukmu fima idha qala at-tabi'i, wa mal hukmu, na ni ipi hukmu, idha qala at-tabi'i, pindi atakaposema tabi'i, mina sunnati kadha. Tabi'i huyo asema katika sunna ni kufanya jambo fulani. Hal lahu hukmu rafi am la, je, maneno yake yana hukmu ya rafi au hapana? Naqulu, twasema kad ikhtalafa almuhaddithuna, wametofautiana muhaddithuna fi dhalika, katika hilo. Faminhum man qala, wako waliosema innahu mawqufu, ni mawqufu, yani haya maneno yataegemezwa kwa sahaba. Walaisa min qismi almarfu'i, lakini si katika aina za hadithi marufuu kuwa ni maneno ya Mtume. Lianna tabiiya, kwa sababu tabi'i lam yudrik, hakudiriki ahada nabi, zama za Mtume. Kwa hiyo tabi akisema katika sunna ni kufanya jambo fulani, twasema maneno yake yatakuwa ni mauqufu, manake ameegemeza kwa sahaba. Ama sahaba akisema katika sunna ni kitu fulani, twasema maneno yake ni marufuu, ameyatoa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumeona kuwa marufuu ni maneno ya Mtume, mauqufu ni maneno ya sahaba, maqtuu ni maneno ya tabi'i. Falidhalika, kwa sababu hiyo, la nastatiu, hatuwezi an naqula, kusema innama sammahu sunna, kile alichokiita, innama, hakika kile ambacho sammahu, alichokiita kuwa ni sunna, fayani bihi, anakusudia kwa kauli yake hiyo sunnata nabii, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali yuhtamal, bali inadhaniwa, an yurida, akakusudia sunnata sahaba, sunna za masahaba ridwanullahi alaihim.
Kuwa tabi anaposema katika sunna jambo fulani, tutasema yawezekana anakusudia sunna za masahaba. Waqala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanachuoni, bal huwa marfu lakinahu mursal, lakini maneno yake yatakuwa ni mursal munqati. Tutakuja kuona nini maana ya mursal, nini maana ya munqati. Liannahu, kwa sababu sakata minhu as-sahabi, kwa sababu sakata minhu, imeporomoka minhu, katika yale maneno yake yameporomoka sahaba, maana yale maneno ilikuwa yanafikishwa na sahaba. Yani nieleze tu kwamba mursal ni pale tabi'i anaposema amesema Mtume, au tabi'i anaposimulia tukio ambalo limefanyika zama za Mtume, hali ya kuwa yeye alikuwa hayupo. Tukio lake hili linaitwa ni mursal kwa sababu hakumtaja sahaba aliyemsimulia. Ndio Sheikh asema li'annahu sakata minhu sahabi, kwa sababu ameporomoka katika haya maneno yake sahaba. Wayakunu almuradu, na itakuwa makusudio bisunnati ya sunna indahu, kwa huyu tabi'i, hiya sunnatu nabii, ni ile sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo pamoja na kwamba haya maneno tutasema ni mursal, lakini muda huo huo baadhi ya wanachuoni wanasema tutasema tabi'i anaposema katika sunna jambo fulani, tutasema manake jambo hili amelitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu almuradu bisunnati indahu, na itakuwa makusudio ya tabi'i anaposema katika sunna ni kufanya jambo fulani, basi itakuwa muradi wake hiya sunnatun nabii, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa maelezo haya baadhi ya wanachuoni wanaona kuwa tabi'i anaposema katika sunna ni kufanya jambo fulani, basi maana yake hilo jambo limepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa umuman, lakini kwa ujumla, faala kila alqaulaini, na juu ya kila alqaulaini, ya kauli zote mbili, inkana mursala, ikiwa maneno ya huyo tabi'i yataitwa kwamba ni mursal, fahuwa dhaifu, ni dhaifu, kwa sababu hadithi mursal ni katika hadithi dhaifu. Tutakuja kuona maana yake halisi na ukunjufu wake biidhnillah. Wadhalika, na hilo la kwamba mursal ni dhaifu, liadami ittiswali, kwa kukosekana ittiswali sanad, kuungana kwa sanad, kwa kukosekana ittisalu as-sanad. Wa in kana mawqufa, na ikiwa haya maneno tutasema ameyatoa kwa sahaba, fahuwa min babi qawli sahabi, basi itakuwa maana yake ni maneno ya sahaba au fiilihi, au ni kitendo chake. Kwa hiyo kwa kauli ya wanaochuoni waliosema kuwa sahaba tabi anaposema mina sunnati kadha, tutasema kuwa maneno yake ni mauquf, maana yake atakuwa ameyatoa kwa sahaba moja kwa moja. Wengine wakasema tabi'i akisema katika sunna ni jambo fulani, maana yake ametoa kwa Mtume, isipokuwa maneno yake tutasema ni mursal. Lakini shekhe anasema mursal ni katika hadithi dhaifu. Waqad taqaddama alkhilafu, na kwa hakika imetangulia khilafu fi hujjiyati, kuhusu hoja ya kauli ya sahaba, wa bayani alkhilafi fihi, na kubainisha khilafu ndani yake. Wa anna alqawla as-sahih, wa anna alqawla as-sahiha, na kauli sahihi huwa annahu hujja, ni kuwa kauli ya sahaba ni hoja, bithalathati shurutin, kwa sharti tatu. An yakuna sahabiyu, awe huyu sahaba min fuqahai sahaba, ni katika wale fuqahau sahaba, katika wale watambuzi. Alla yukhalifa nassan, kauli ya sahaba isikhalifu dalili. Alla yukhalifa qaula sahabiyin akhar, asikhalifu, alla yukhalifa, isikhalifu, faili wake hapo ameondoshwa. Alla yukhalifa qauluhu qaula sahabiyin akhar, Ile kauli yake huyo sahaba isikhalifu kauli ya sahaba mwenzake. Ikikhalifu kauli ya sahaba mwenzake, basi kila mmoja atafuata kauli yake. Fa in kana laysa min fuqahai sahaba, ikiwa kauli yake huyo sahaba, fa in kana, akiwa huyo sahaba, laisa, hakuwa, min fuqahai, ni katika wale watambuzi katika masahaba, fa qawluhu laysa bihujja, kauli yake si hoja. Wa in kana min fuqahaihim, na akiwa ni katika wale fuqaha wa masahaba, walakin khalafa nassan, lakini akakhalifu dalili, falibratu binnassi, basi mazingatio ni dalili, wala ibrata biqaulihi, wala hakuna mazingatio kwa kauli yake. Kama ambavyo Umar aliweka kiasi maalum cha kutoa mahari, jambo ambalo limekhalifu dalili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka kiwango wala Qur'ani pia haikuweka kiwango. Wa in kana min fuqahai sahaba, na akiwa katika fuqaha as-sahaba, walam yukhalif nassan, lakini hakukhalifu dalili, walakin khalafahu sahabiyun akhar, lakini akakhalifiwa na sahaba mwingine, fa inna natlubu almurajjiha, basi tutatafuta murajjih, kile chenye kutia nguvu katika hizi kauli mbili, kauli ipi ina nguvu tutaifanyia kazi. Kadhalika min almarfu'i hukma, vile vile ni katika marufuu hukman, idha nusiba shay'u, kinaponasibishwa kitu, ila ahdi nabii, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqila, imesemwa kanu yafaluna kadha, yani maswahaba wanaposema kanu yafaluna kadha, ilikuwa wanafanya jambo fulani, fi ahdi nabii, katika zama za Mtume. Fahadha min almarfu'i hukma, jambo hili ni marufuu hukman. Wa amthilatuhu kathira, mifano yake ni mingi. Shekhe asema mithlu qawli Asmaa binti Abi Bakari, mfano kauli Asmaa binti Abi Bakari aliposema naharna, tulichinja, fi ahdi nabii, katika zama za Mtume, farasa, farasi, fil madinati, Madina, wa akalnahu, tukala. Fahuna, hapa, lam tusarrih, hakuweka wazi, bi anna nabia, kuwa Mtume, alima bihi, alilijua jambo hilo, hakuweka wazi hivyo. Liannaha, kwa sababu huyu mama, lau sarahat bihi, lau angeweka wazi kuwa tulikula nyama ya farasi mbele ya Mtume na nini, lakana marfu'an sariha, ingekuwa ni marfuu ya wazi. Fa idhan huwa marfu'un hukma, kwa hiyo sisi tunaihukumu kuwa ni marfuu hukman. Wa wajhu dhalika, na wajhu wa jambo hilo, yani njia ya kutolea dalili kuwa lile ambalo limefanywa katika zama za Mtume litanasibishwa kwamba limetoka kwake, litapewa hukumu ya marufuu hukma. Wajhu wa hilo, yani wajhu, njia ya kutolea dalili na kujenga hoja, asema annahu, hakika mambo yalivyo, lau kana harama, lau ingekuwa ni haramu, katika hii hadithi ya huyu mama aliposema tulichinja farasi tukala, kwa hiyo ingekuwa ni haramu, ma aqarrahu Allahu ta'ala, Allah asingewakubalia, asingelikubali hilo. Fa iqraru Allahi azza wa jalla lahu, kukubali Allah subhanahu wa ta'ala lahu jambo hilo, yaktadhi, hii ina hukumu, na hii katika usuli inaitwa dalilu aliqtida, yaktadhi an yakuna hujja. Kwa hiyo moja kwa moja imepelekea, imehukumu kuwa hiyo ni hoja. Hoja kivipi? Kwa sababu huyu mama asema sisi tumechinja farasi zama za Mtume tukala, manake ingekuwa ni haramu Qur'ani ingeteremka Mtume akaambiwa. Waqad alimta fima sabaqa, na umejua katika yaliyotangulia, anna min alulama, kuwa wako katika wanaochuoni, man yaqulu, wanaosema Hadha laysa marfu'an hukma, hii siyo marfuu hukma, walakinahu hujja, lakini hoja. Waqala, na wakasema innahu laysa marfu'a, si marfuu kwamba imetolewa kwa Mtume, lianna an-nabiyya lam ya'lam bihi, kwa sababu Mtume hakulijua hilo. Lakinahu hujjatun, lakini ni hoja, lianna Allah ta'ala alima bihi, kwa sababu Allah amelijua hilo, fa aqarrahu, na akalikubali. Kwa hiyo jambo likifanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo zimekuja baadhi ya riwaya kuwa ilikuwa wanawake zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakaa nifasi siku 40. Maana yake jambo hili ni sawasawa limetolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke tukiulizwa leo siku zake za nifasi ngapi, twasema ni 40. Basi ni 40, labda ipungue au izidi tu, lakini ada ni siku 40. Kwa nini? Ingekuwa kukaa wanawake siku 40 zama za Mtume ni kosa, basi Qur'ani ingekuja kutoa maelekezo au Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam angetoa maelekezo. Kadhalika min almarfu'i hukma, vile vile katika marufuu hukma, ma ni pale ambapo idha qala sahabi, anaposema sahaba riwayatan, sahaba anaposema riwayatan, kuwa amepokea hii hadithi riwayatan, mapokezi. Mithalu, mfano, ittasala sanadu ila sahabi, sanadi imeungana mpaka kwa sahaba. Hadathani fulan, hadathani fulan, hadathani fulan, qala qala Abu Huraira au an Abi Huraira riwayatan, imepokelewa kwa Abu Huraira riwayatan. Man faala kadha wa kadha, atakayefanya kitu fulani na kitu fulani, au man qala kadha wa kadha, fa inna hadha min almarfu'i hukma, pia hiki kinazingatiwa ni marufuu hukma. Tofauti yake ni nini? Badala ya sahaba kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasemi hivyo, bali sahaba anasema mfano tabi'i yule anasema an Abi Huraira qala qala Abu Huraira riwayatan, Abu Huraira amesema riwayatan. Hili neno riwayatan maana yake moja kwa moja Abu Huraira hadithi hii kaitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile riwayatan maana yake hapajadhihirishwa kuwa sami'tu au qala Rasulullah. Kwa hiyo hii nayo inazingatiwa kuwa ni marufuu hukma. Fa inna hadha min almarfu'i hukma lianna qawla as-sahabi riwayatan lam yusarrih, kwa sababu hapa hakuweka wazi annaha riwayatan, kwamba hiki alichokisimulia ni riwaya ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lamma kana alghalib, pale ilipokuwa mara nyingi, anna sahabata, kuwa masahaba yatalaqauna, wanapokea ani rasuli, kutoka kwa Mtume, jaalahu lulama, basi wakafanya aina hii min almarfui, kuwa ni ya marufuu hukma. Kuna muda masahaba wanaweza wakapokea habari kwa Bani Israil, Mayahudi, na muda mwingine masahaba wanaweza kupokea kwa matabi'i. Ipo hiyo, japo ni nadra, lakini ipo. Yani sahaba wale aswaghir, wale wadogo katika masahaba wakapokea riwaya kutoka kwa matabi'i wakubwa, ipo. Na ndio maana hata Imamu al-Baihaqi yeye ana uslubu wake katika musnad yake katika kusimulia riwaya. Imamu al-Baihaqi ikiwa tabi'i atasema hadathani rajulun, amenisimulia mtu, basi hapa kidogo kuna walakini katika hiyo riwaya. Kwa hiyo sura ya haya masala ni kuwa kuna muda Sahaba anaweza akapokea kwa tabi'i. Ndio maana Sheikh hapa asema hivi, lamma kana alghalib, mara nyingi an sahaba yatalaqauna ani rasuli, wanapokea kwa mtume. Kuna mara chache hawapokei kwa mtume. Kuna muda masahaba pia wanasimuliana wao kwa wao. Kwa hiyo sahaba anaposimulia riwaya maneno akasema riwayatan kadha wa kadha, basi hilo maana yake amelitoa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika min almarfu'i hukma, pia ni katika marufui hukman, idha qala tabi'iyu ani sahabi, pale tabi'i anaposema kutoka kwa sahaba, rafa'ahu ila nabii. Abu Huraira hadithi hii kaitoa kwa mtume. Sahaba huyo, yani tabi'i huyo, anasema hadithi hii Abu Huraira kaitoa kwa mtume. Sio Abu Huraira ndiye anayesema hivyo, tabi'i. Mithlu ma yaquluhu ba'dhu tabi'ina, mfano vile wasemavyo baadhi ya matabi'i. An Abi Hurairata yarfa'uhu, kutoka kwa Abu Huraira yarfa'uhu, ameinyanyua kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Au an Abi Hurairata rafa'ahu, au an Abi Huraira yablughu bihi, hii hadithi anafika nayo mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ametoa kwa mtume. Kullu hadha min almarfu'i hukma, hizi zote Sheikh asema ni marufuu hukma. Wadhalika, na hilo liannahu lam yusarrih fihi, kwa sababu lam yusarrih, hakuweka wazi sahaba binisbatihi ila nabii, kuyanasibisha haya maneno kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunahukumu kuwa amepokea kwa mtume kwa sababu masahaba mara nyingi wao wanapokea kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutakuja kuona mfano sahaba Abu Huraira ambaye alisilimu mwaka wa 7, lakini kuna hadithi ambazo amezisimulia kipindi mtume yuko Maka. Je, hizi nazo zinakuwaje? Kwa hiyo kuna maelezo ambayo yapo katika ilmu hii ya mustalahul hadithi. Kama tulivyoeleza kuwa hii ni ilmu al-ala,